Kesho atakwambia unatakiwa uwe mama. Bwana Yesu asifiwe. Unamuuliza sasa kifa mama vipi na nina watoto wawili? Atasema ukifa mama basi tena. Ukishaua mama unakaa mwaka mmoja, anasema yule mtoto kwanza. Ah, siui, tunamnyang'anya mali. Sio kwamba wakinyang'anya mali na wewe umeachiliwa, hapana. Kilio kipo pale pale na mali zao wanachukua. Ushakula agano, ushaingia kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye agano, kutoka ni ngumu baba, kutoka ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Agano litakushawishi vizuri, agano litakushirikisha mambo mazuri, lakini kujiondosha sasa, neema ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neema ya nani? Luka 7 pale, huo huo waraka wa kwanza 4:7. Tunaenda kumalizia.
Nasema hivi, lakini mwisho wa mambo yote
Amen. Amen. Umekaribia.
yamekaribia. Basi iweni na akili, keshe katika silaha.
Na akili mkeshe katika sala sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Hivyo iweni na akili, mkeshe katika nini? Sala. Mkeshe katika nini? Sala. Wangapi saa 7 usiku tunanyanyuka tunaomba? Wangapi? Mungu akubariki. Baba, nataka niwaambie tu tukumbuke kuomba hata usiku, si ndio? Na pia tuweke kakikundi ketu, tunaamshana saa 7.
Amina.
Amen.
Tunafanya kazi ya Mungu. Hakuna maombi yanayofungua anga kama usiku.
Amina.
Wakati umechoka unasinzia, Mungu anaangalia jitihada zako ulivyoregarega. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Omba utashangaa. Nakupa mwezi mmoja, simama na maombi ya usiku, utaona kitakachotokea.
Amina.
Wakati wao wameamka na kufanya kupaa kwenye anga, na sisi tunaamka kuzuia wasije wakazuia anga la kanisa, wasije wakazuia anga la lodi. Bwana Yesu asifiwe. Wasije wakafunga matumbo.
Amina.
Ndio. Ya. Kwa nini wao wafanye kazi sisi tulale?
Amina.
Kwa nini watu